Naam, ni mchezo ambao unawakutanisha Simba na Coastal Union. Tupo na Lauzinho kama kawaida yetu kukujuza timu inaenda kucheza vipi na kocha amejiandaa vipi kuikabili Coastal Union. Tulimsikia jana kocha akisema kwamba sio kila mechi anahitajika kushinda goli nyingi. Kuna mechi zingine anabidi haangalie timu yake anacheza vipi kwa kulinda energy kwa ajili ya michezo mingine migumu ambayo inayofuata. Mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union ambao utaenda kupigwa majira ya baadaye International. Simba unaionaje toka ilivyotoka katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji? Mechi inakuwaga ngumu sana, tuanzie hapo kwanza.
Simba mwendelezo wao ni mzuri kwa sababu ukiangalia mechi na Dodoma Jiji ni mechi ya away, na ukiangalia viwanja vyetu viko rafiki sana.
Mm, mm,
Na ukiangalia quality ya uwanja kidogo ipo vizuri, lakini sio vizuri kama tunavyodhania unavyocheza katika kapeti. Kwa lazima timu unapoenda kucheza kwenye mechi za ugenini vile atatumia mbinu za kutumia counter attack ili kuweza kulinda energy na pia kuweza kupata bao la mapema ili kwenda kufanyaje kuzuia nini ushindi wao.
mm,
Na ukiangalia kocha Fadlu aliwini kwa hilo na akapata goli moja. Ndio maana akasema kwamba sio kila mechi unapaswa ushinde goli nyingi, zingine unatakiwa uchukue pointi 3 uangalie mbele. Pointi timu nini mechi ambayo ukipata kiwanja kizuri utadeserve kupata magoli mengi, unapata, unamfunga mtu 8, unamfunga mtu 7, unaangalia mbele. Kwa hiyo waliweza kuwini na kutunza energy na kutumia kufanya rotation ya wachezaji, na imani mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union itafanyika nini exchange kubwa, na pia kutafanyika mabadiliko ambayo yataweza kuifanya Simba Sports Club kuendeleza ubabe wake dhidi ya Coastal Union.
mm.
Maana yake ukiangalia katika namba ni timu ambayo ameweza kuifunga takriban magoli mengi kwa hichi kipindi cha karibuni.
Tumemsikia msemaji akisema kwamba Coast tuna jambo nao, kwamba hata kama tukimfunga goli nyingi basi ujue sio kwenye ligi, wana ugomvi wao baina yao. Unaweza ukatuambia kuna kodi gani ambayo wameificha msemaji?
Ugomvi ni baina ya Lameck Lawi na dhidi ya Simba Sports Club.
Mm,
Uongozi wao wa Coast kuhusu mchezaji ule walituma hela wakanunua, ila kutokea sintofahamu mchezaji wakamkosa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo walipomkosa akarudishiwa hela zao. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo Simba hawakulipendezwa na hawakupendezwa nalo, kwa sababu walikuwa wanataka huduma ya Lameck Lawi, lakini akupunguzia ishari anakutafutia mema.
mm, mm.
Wamempata kijana Brazak, sasa hivi wanatamba naye na pia wamemsahau Lameck Lawi, ila wana kile kisasi cha kuto kutimiziwa mahitaji yao. Kwa hiyo ndio maana wakasema tuna kesi nao nje ya ile katika dakika 90 zile za uwanjani.
Watazamaji na wapenda soka wanatamani kujua leo Simba wanaingia vipi dhidi ya Coastal Union.
Simba kama kawaida wataingia na kikosi ambacho kitakuwa na mabadiliko kidogo. Ni kama kawaida katika kipa pale ataanza Pimpin Kamara, Musa Kamara nikimaanisha, na pembeni ataanza Shabalala fullback ya kushoto ambaye anaitwa Zimbwe Junior.
Mm, mm,
Kati kama kawaida Brazak Hamza na Chemalon Fondo Kuta Iriko. Fullback ya kulia ni Baba Esther ataanza, na pale namba 6 kama kawaida, kwa sababu kijana wetu kidogo alikuwa nje takriban mechi moja, Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ataingia pale namba 6, namba 8 Debora Fernandes Mavambo, 11 atachukua Leon, atachukua nani huyu wanamuita Kibu Dennis Prosper. Namba 7 atachukua Joshua Mutale Budo Boxer.
mm,
Namba 10 kama kawaida Jean Charles Ahoua, namba 9 Leonel Ateba Mbuda. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Coastal Union.
mm.
Baadaye watakuja kufanya substitution za baadaye, lakini hicho ndio kikosi ambacho kwa kocha ametamani kukianza nacho, kwa sababu ni kikosi ambacho kinaweza ku maintain kupata goli nyingi katika dakika za mwanzo mwanzo kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba licha ya kocha kusema jana kwamba kuna mechi zingine sio za kushinda goli nyingi, inamaanisha moja kati ya goli ambazo anaenda kuzitafuta nyingi ni dhidi ya Coastal Union leo.
Kwa sababu ukiangalia kiwanja ni familia nacho cha KMC, ni kiwanja anachokitumia kwa mazoezi, ni kiwanja ambacho wameshakizoea. Kwa hiyo bimaana kwamba anapoenda kucheza pale, na ukiangalia booster sasa hivi ya Simba Sports Club, na ukiangalia madhaifu ambayo wanayofanya Coastal Union katika safu yao ya beki na kiungo, naona kwamba Watakapo tena kurudia kufanya makosa yale, naona wanaweza kufungwa goli nyingi kutokana na umakini wa Christian Leonel Ateba. Anapopata nafasi moja au mbili huwa lazima kuweke kambani. Na ukiangalia Kibu Denis ni mtu ambaye ana kasi kubwa, ukiangalia kule Mutale na ni mtu wa kuingia na kusababisha mashambulizi kila muda. Kwa hiyo kwa ile safu ya beki nyuma sitaona kwamba Coastal atapata muda mwingi kuja kumshambulia Simba, kwa sababu atakuwa na kibarua kingi cha kuwazuia hawa watu waliokuwa mbele.
Kuwazuia watu ambao wanakuwa mbele. Tumeona ikimalizika gemu hii, nadhani inafuata ni gemu ya dabi ya Simba dhidi ya Yanga. Unaiongelea vipi na mwenendo wa timu ya Simba inavyoelekea katika mchezo huo na consistency ya wachezaji pia iko vipi?
Dabi ni dabi na dabi huwa inakuwaga ngumu miaka yote, na dabi huwa haitabiriki. Na ukiangalia Simba hatutaka tena uteja wa kufungwa, kwa sababu walifungwa goli moja kutokana na kikosi bado hakikuwa na muunganiko mzuri, na watu hakulaumu kwa sababu ni watu wamevuja jasho na umeonekana mpira mzuri. Sasa hivi wamepata consistency ya mechi 5 mfululizo consecutively. Kwa hiyo kwamba wanao ile confidence na wamepata mashindano ya kimataifa zaidi ya mawili, wamecheza mechi game tough zile, umeona, wakapata na mechi ya APR. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamejizatiti na wamepata mechi ngumu na wachezaji wamezidi kuelewana. Kwa hiyo maana yake hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa Young Africa, na wajitathmini vizuri, kwa sababu wao wataingia kujiamini na watataka kuendeleza ubabe wao, lakini Simba hawatataka kuendeleza uteja kwa Young Africa, na sio kawaida yao, lazima watataka kulipiza kisasi hata kwa goli moja, hata isiwe tano, kwa sababu hayo mambo ya magoli matano Simba alishaye kumfunga 5-0, alishaye kumfunga 6-0. Kwa hiyo yeye hataangalia hayo, ataangalia aweze kupata pointi 3 akae juu hata kwa goli moja.
Kukaa juu hata kwa goli moja. Simba wana mkutano mkuu hii leo na akiwa wanacheza mechi ni kumlazi ni Jumapili wanakutana, wanakuwa na mkutano mkuu pia. Mkutano mkuu wa Simba unaoongeleaje? Na tumesikia tajiri yupo na mambo mawili tu kuyafuata huku nchini. Ni kuhusu swala hili la kikao, lakini kuhusu mchezaji ambaye anaongelewa sana.
Ya, ni swala ambalo Boss Dewji amelifata hapa nchini kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, ni mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Ukiangalia kuna kikao Jumapili, wanachama wote wa Simba wanapaswa wawepo pale, watoe maoni yao, wajue timu yao inaendeleaje, na ni jambo zuri kwa sababu kujua maendeleo ya klabu yako. Na jambo jingine ni kwamba bosi amekuja kwa ajili ya kijana wetu Feisal Salum Feitoto. Ni swala la muda ambalo wanakuja kumalizana na Azam FC. Kwa hiyo swala hili ni kwamba Mo Dewji anakuja na ajikai chini na management ya Azam, na akae chini na mawakala wake, ajue ni kitu gani kinapaswa kiendelee, kitu gani kinapaswa kimalizwe ili bosi amalizane naye arudi zake Dubai kula upepo wa Jangwani. Kwa hiyo ni hayo masuala mawili ambayo ukiangalia bosi Dewji amekuja kwa ajili ya hiyo, na imani atafanikisha kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kufanyaje tuseme hakuna kitu ambacho hakitofanikishwa ikiwa hela ipo mbele. Kwa hela ni kila kitu, kinatibu kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, na bosi ameamua, na bosi akinuna kila kitu kinaenda sawa.
Watu wanatamani kufahamu kuhusu ufahamu wako kuhusu swali hili hapa. Upande wa bajeti za Simba zinakuwa zina mashaka kweli kweli kuelekea katika kikao hicho. Upande wa bajeti wewe unauongeleaje?
Mimi sitakuwa na maneno mengi ya kuongelea kwa sababu hilo ni swala la Simba Sports Club na management yake ya kujibu, kwa sababu ukinipa swala hilo kujibu kwangu mimi itakuwa ngumu, kwa sababu siwezi kujua kwamba ni bajeti inaendeleaje, inafanywaje, kwa sababu wanachama na vikao na wahusika wanakuwepo kila mkutano unapofanyika.
Tunataka kujua
Kwa hiyo na mkutano huu watakuwepo. Kwa hiyo hilo swala tusubiri Jumapili, litafafanuliwa, litatolewa mwongozo wake, watu wote wataelewa. Mtu anayotaka, mwenye doubt, mwenye swali lolote afike Jumapili, ataweza kufanyaje kupata mchanganuo wa hilo swala.
Lakini Lauzinho, licha ya huu mkutano ambao unaenda kufanyika, lakini mikutano yote ya nyuma hatukuona Simba akitoa bajeti zake zikiwa wazi kwamba matumizi ya msimu uliopita mpaka timu yetu imefika hapa. Hawajataja, wanataja mafanikio tu basi.
Wasubiri bajeti, watatajwa Jumapili hiyo, watajua bajeti yao ya mwaka huu.
Kwa hiyo unazungumzia vipi uwepo wa Mpanzu ndani ya Simba? Maneno ambayo yanazungumzwa kwamba Atakuja kuleta kitu kikubwa sana kwa upande wako, pia unamzungumziaje huyo mchezaji?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ya kila ndoto ya mwana Simba au ya mshabiki wa Simba walikuwa wanahitaji kumuona, kwa sababu ni mtu ambaye ni special, ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye ana good creativity, mtu ambaye ana good talent. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuwa na mchezaji kama yule. Kwa hiyo ile ndoto ambayo ya wanasimba wengi wanaitarajia kuwa nayo wameitimiza na Mpanzu ameingia. Kwa hiyo atatibu lile tatizo ambalo la mawinga ambayo tulitamani kuwa na winga kama Emmanuel Okwi, tulitamani kuwa na winga kama kina Francis Kahata, wakina Deo Kanda ambao walikuwa ni hatari, wakina Hassan Dilunga. Kwa hiyo leo hii tunaona lile tatizo linakuja kutibiwa na Elie Mpanzu Kibisawala akiingia katika kikosi cha Simba na kuanza mazoezi rasmi ili kuzoea mifumo ya mwalimu, kuzoea hali ya hewa ya Dar es Salaam, kuzoea ile nini, kujuana na wachezaji wenzake. Inapofika dirisha dogo ataanza kuonyesha makali yake, ataanza kucheza katika mashindano ya CAF Confederation Cup na pia ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hapo tusubiri tu kwamba muda ukifika tutaona makali yake, tusizungumze sana.
Naam, shukrani Lauzi.
Asante.